Uncle Shamte ambaye ni baba wa Diamond Platnumz kwa sasa, mume halali kabisa wa Mama Dangote. Ebana, ameshusha sifa nyingi sana kwa Zuchu ama amemsifia Zuchu. Aliposti picha ya Zuchu then akaandika caption ambayo ina maneno mazuri kweli kweli ya kumsifia na kumpamba Zuchu, jambo ambalo limeendelea ama linazidi tena kuwachanganya mashabiki ambao mpaka sasa wapo katika harakati za kuwaza na kuwazua, je, ni nani ambaye ndiye mke anayetarajiwa kuolewa na Diamond Platnumz. Hadi sasa hivi unajua hilo jambo limekuwa ni kitendawili. Sasa hii familia ndio inayozidi kuumiza watu vichwa sana sana sana, kutaka kujua kwamba yani wanaongea sawa, lakini hawaweki direct kwamba huyo mke ambaye Diamond anahimizwa sana kumuoa katika kipindi hiki na ni mtu ambaye hata familia nzima imemkubali, je, atakuwa ni nani? Sasa katika hiki kitu ambacho amekifanya Uncle Shamte vile vile kimeleta kama tafrani fulani hivi ama maswali mengi sana, huku wengine wakiendelea kupata majibu kwamba huenda Zuchu ndiye, kwa sababu from nowhere tu hauwezi ukamposti mtoto wa watu huyo ama hauwezi ukamposti huyo binti na kuanza kumsifia, ukizingatia hali ya upepo ilivyo ama hali ya mambo ilivyo sasa hivi. Kwa ni lazima tu kila mmoja atapata maswali. Lakini jambo ambalo limeleta mshtuko zaidi ni katika ile posti ambayo Uncle Shamte amemsifia Zuchu. Zuchu naye akaja aka comment pale kwa Uncle Shamte akamuita baba, alafu akaweka vi-emoji fulani hivi vya makopa. Unaona, amemuita baba and unajua kabisa kwamba Zuchu of course anapokuwa na huyo mama na Mama Dangote I mean na Uncle Shamte ni sawa, ni baba, kwa sababu hata wanafamilia wote wa WCB, lakini pia yani wanafamilia wote wa Wasafi Company, nazungumzia wale wa Wasafi Media, lakini pia hata wa WCB, wakimwona Mama Dangote wanamchukulia kama mama na Uncle Shamte ni kama baba yao pia, kwa sababu ni wazazi wa bosi wao. Lakini hii imekuwa yenye mzigo zaidi ama namna fulani hivi ambayo ukijaribu kufikiria unaweza ukajiuliza kwamba ni kwa nini amecomment baba katika kipindi hiki alafu akaweka alama ya kopa. Wengine wakawa wanamwambia malizia tu baba mkwe, huku wengine wakimwambia Zuchu tunakushauri usilewe sifa, kwa sababu hayo yote ambayo unapambwa sasa hivi ama hata kama wako wamekupokea na wamekuelewa, fahamu kwamba katika hiyo familia mara nyingi sana mwanzo unakuwaga ni mzuri, lakini inapofika katikati hapo mambo yanaanza kuharibikiwa, kwa sababu hayo yote unayoyapitia tayari tulishayaona kwa Tanasha, tayari tulishaona kwa Zari, tayari tulishaona kwa Wema Sepetu, tayari tulishayaona hata kwa Hamisa Mobetto. Lakini leo hii imebaki historia tu, na wenzako sasa hivi wote wanalea watoto. Kwa hata wewe pia usilewe na hizo sifa ama usifikirie kwamba nimependwa na watu wote basi itakuwa ndo hivyo. Diamond Platnumz ashindi kitu. Na ndo kama hivyo ilivyo kwa Waislamu kuoa na kuacha, yani unaoa asubuhi alafu unaacha usiku ama mchana, si jambo geni kabisa. Mtu anaweza kufanya hivyo kabisa. Kwa hiyo kusema kwamba kuolewa si kwamba itakufanya wewe uonekane mwenye baraka sana ama mwenye bahati sana, kwa sababu kuolewa si kukaa kwenye ndoa. Zamani ilikuwa mtu ukishavishwa pete ama ukishachumbiwa inakuwa ni hatua nzuri sana, mtu inakuwa tayari kabisa umeshajimilikisha kwamba hapa nimeshafika. Lakini sasa hivi mtu unaweza ukavishwa pete ya uchumba na usiolewe. Mtu haone shida kabisa kuharibu pesa yako kwa kutolea wewe mahali na kununulia pete yenye thamani kubwa sana, alafu akakuacha kama ulivyo baadaye, hata lile lengo la ndoa kutokutimia. Kwa ni kawaida sana, watu wengi sana wameendelea kumpa warning Zuchu, kwa maana kwamba katika kipindi hiki kama wewe ndiye kweli, basi utafurahiwa sana, utaambiwa mengi sana mazuri, lakini be careful. Alichokifanya sasa Uncle Shamte katika hii posti ambayo Zuchu aliweza kuiposti siku ya jana, ni Zuchu mwenyewe aliweza kuweka picha fulani akiwa katika vazi zuri kabisa la stara. Alikuwa amevaa baibui pamoja na juba lake, amependeza kweli kweli. Zipo picha kama sita hivi, slide kama sita. Then aliandika, may Allah accept our fast in this beautiful Ramadan. Ramadan Mubarak to all my fellow Muslim in the world. And pale aliweka kiemoji fulani hivi cha dunia, kwa maana kwamba ulimwenguni mote ama dunia nzima. Kwa hiyo hapa alikuwa anamwomba Mwenyezi Mungu aweze kukubali funga yao katika mwezi huu mzuri kabisa ama mtukufu wa Ramadhan, unaona. Lakini akawatakia Ramadhan Mubaraka kwa Waislamu wote wote kabisa. Kwa ni picha ambazo zimevutia watu wengi na nimeona comment kadha wa kadha. Nimeona hati Gigy Money amemtania Zuchu akamwambia, we bibi we, tuolewe tukafue majinzi sie. Alafu Zuchu Alikuja pale akamjibu kwa kucheka sana. Yaani Gimano unajua utani wake, kwa anamwambia Zuchu waolewe wakafue majinzi kwa sababu ndicho kilichobaki. Ukiolewa yani unabaki tu kufua kama kupika kama nini, usikute kuna mwingine huko ambaye atatafutwa, yeye ndo atakuwa kama guest special kabisa. Yeye afui wala nini, la starehe zote ndo anakuwa kwake yeye. Sasa alichokifanya Uncle Shamte ni kuchukua hiyo picha mojawapo ambayo Zuchu aliweza kuiposti, then akaiposti yeye kupitia kwenye Instagram page yake Uncle Shamte, akaandika hivi: mpole, mtulivu, msikivu, sio muongo mwanangu mie Zuchu, mashallah. Akaweka emoji pale ya Uncle Shamte amemsifia Zuchu na kumwambia kwamba yeye yuko mpole, mtulivu na msikivu, lakini pia sio muongo. Watu wengi sana wamerudi na kumwambia Zuchu kwamba usilewe na sifa, kwa sababu hayo yote ambayo unayapata wewe, kama ni kupendwa uko ukweni, kama ni kweli wewe ndiye, ama kupata hizo sifa ama lolote lile, tambua kwamba hata kwa Tanasha, hata kwa Zari, hata kwa Hamisa Mobetto, hata kwa Wema Sepetu na wengine ambao hatuwajui, walishatendewa vitu kama hivyo. Lakini leo hii kiko wapi? Kila mmoja amebaki na mtoto na anamlea huko alipo anapopajua yeye. Wengine wanahudumiwa, wengine hawahudumiwi. Kwa watu wameendelea kumpa warning Zuchu, kwa wengine wakimwambia mama utaachwa tu, lakini pia vile usilewe sifa. Jambo ambalo yes, hii familia inazidi kuwaweka watu roho juu. Inakuwaje Uncle Shamte aweze kumposti Zuchu? Ehe, hata kama ndo hivyo amevaa vazi la stara, kwa sababu ni kweli Zuchu amependeza kweli kweli, amevaa zake hapo vazi fulani hivi la heshima na ishu nyingine kama hizo. Lakini hata Esma Platnumz naye pia nilimuona amevaa vazi hilo hilo. Sasa kwa nini Uncle Shamte asimposti Esma Platnumz na yule ndo mwanae kabisa? Ameweza kumposti huyo na kuweka msisitizo na kumsifia kweli kweli na kumwambia yeye ni mpole, yeye ni mtulivu, yeye ni msikivu na sio mwongo. Wengine wanasema ina maana Uncle Shamte hao wengine walikuwa waongo, hao wengine walikuwa hawana sifa hizo. Mambo ni mengi kweli kweli. Jambo ambalo limezua gumzo zaidi ni pale ambapo Zuchu ameenda kucomment kwenye posti hiyo hiyo ya Uncle Shamte, na alichokifanya Zuchu kwenye upande wa comment, yeye alienda pale akaandika baba, yani aliweka vimoji vya makopa then akaandika baba. Sasa hii baba unajua ina uzito fulani hivi kumuita Uncle Shamte baba. Watu wengi sana tunajua sawa, huyu ni baba Diamond Platnumz, kwa hiyo hata yeye pia atakuwa ni baba yake kwa sababu ni baba wa bosi. Unajua hawa wanavyoishi Wasafi Company, nazungumzia Wasafi Media pamoja na Wasafi WCB, ni watu ambao hata Mama Dangote wanamchukulia kama mama, hata Uncle Shamte wanamchukulia kama baba. Lakini mara nyingi sana Mama Dangote ndio huwa wanamuita mama, ila unapokuja kwa Uncle Shamte huwa wanamuita tu uncle kutokana na jina lake ndivyo lilivyo hivyo. Kwa anamuita tu uncle na sio baba. Na Zuchu pia huwa anamuita uncle na sio baba. Inakuwaje leo amuite baba? Watu wengi sana wamekuja hapa na kumwambia sio malizie tu baba mkwe, kama ilivyokuwa utani kwa Kajala pamoja na Rayvanny wanapokomentiana. Ikitokea Kajala amemuita Rayvanny sana, watu wanamwambia sasa umalizie tu son in law, unaona. Ikitokea Rayvanny amemuita Kajala mama, watu wanamwambia sio umalizie tu mama mkwe. Sasa ndivyo ilivyo hata kwa Zuchu alivyomuita baba ama alivyo comment hapo na kusema baba, watu wakamwambia jamani, sio umalizie tu baba mkwe. Lakini wengi wao wameendelea kumpa warning na kumwambia kwamba wala wala kabisa kabisa usifurahishwe na hizo sifa, kwa sababu fahamu kwamba kila yeyote yule atakayekuja mahali hapo lazima apokelewe kwa bashasha. Na unafahamu siku zote mwanzo huwa ni mzuri, lakini inapofika katikati hapo mambo huwa yanabadilika kabisa, mpaka unajiuliza hivi ni mimi kweli nilipokelewa kwa mikono miwili? Mbona leo hii kila mmoja ananipa kisogo? Kwa wengi wamempa warning Zuchu, wengine wanamwambia utaachwa tu, wengine wanamwambia usifurahie, safari bado ni ndefu na issue nyingine kama hizo. Mpole, msikivu, mtulivu, sio muongo mwanangu mie. Mashallah, kaeka emoji ya msikiti. Huyu ni Uncle Shamte jamani, anamsifia Zuhura, anamsifia Zuchu. Mpole, mtulivu, msikivu, sio muongo. Kwa namna nyingine unaweza kufikiria labda hao wengine huko ambao wamepita, of course hawana sifa na tabia ambazo yeye Zuchu anazo, ama ni vipi? Anyway, ngoja nikupitishe kwenye comment uweze kujua watu wamereply vipi kutokana na hili. Kuna huyu hapa akamwambia Zuchu, malizia mkwe. Yani Zuchu alivyosema baba, huyu anamwambia malizia kabisa baba mkwe. Mwingine akamwambia Zuchu nakupenda, alafu kivazi uliyevaa kimekupendeza toka unaanza kukufahamu ndio turu. Ehe.
Ndio jamani, sijajua amemaanisha kitu gani, lakini huku wengine pia wameendelea kucomment. Huyu anasema kwamba Zuchu hata Tanasha alikuwa mpole za na utatemwa. Kwa anaendelea kumkumbusha kwamba fahamu hata Tanasha pia alikuwa mpole, na ni kweli miongoni mwa mabinti ambao walikuwa wanasifiwa kwa upole na kwa utulivu, basi Tanasha ni mmoja wapo, na ndio hulka yake mpaka sasa hivi. Si mtu ambaye wa maneno, si mtu wa yani, ni mtulivu kweli kweli. Kwa hata kwa upole pia alikuwa nao, ndio maana hapa anamwambia hata Tanasha pia alikuwa mpole. Kwa hiyo zaa tu alafu utatemwa. Huyu mwingine akamwambia Zuchu hongera bi harusi. Mwingine alicomment akasema Ramadhani tu ndo unavaa stara, siku nyingine vichupli chupli, halafu hata havipendezi, bora na hijabu. Unaona wengi wameanza tena kumhukumu Zuchu na kumwambia Ramadhani ndo mnajifanya mnavaa hivi. Huyu anasema kwani Tanasha na Zari walikuwa waongo? Anamuuliza sasa Uncle Shamte ambaye amemsifia Zuchu na kumwambia kwamba sio mwongo. Anauliza kwani Tanasha na Zari walikuwa ni waongo ama ni vipi? Huyu alicomment akasema mashallah Mrs. Nasib Nyange, sema nakupenda Lazu jamani. Watu tayari wameshaanza kumbatiza jina la Mrs. wakati hatujui kama yeye ndiye ama tutazamia ajaye. Huyu alikuja akasema ni kweli anko utaiona pepo, Diamond anatakiwa kumuoa Zuchu kwani atafika mbali, ila kwa wengine hakuna. Huyu alikuja akacomment akasema Uncle Shamte mwatuweka roho juu jamani, Diamond kamuoa nani please? Huyu ni mtu kutoka Dubai anauliza kwa sababu hii taarifa bana. Unajua hakuna kitu kizuri, hakuna jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu kama ndoa ya Diamond jamani. Hilo ni jambo ambalo kweli linasubiriwa, na ndio maana katika kipindi hiki kila mmoja yuko roho juu, kila mmoja kama kuweka notification ameweka kwenye peji kadha wa kadha, ili mradi tu chochote kitakachopostiwa kuhusiana na Diamond basi hawezi kukiona, kwa sababu ni shauku ya watu wengi sana kutaka kumjua mke ambaye ataolewa na Diamond Platnumz. And of course watu wengi pia wanaendelea kumwasa Zuchu kwa maana kwamba usifurahishwe hata kama ni ndoa, hata kama wanapenda ukweni, hata kama ni nini, jua kwamba Diamond Platnumz ni mtu wa kubadilika badilika. Kwa unaweza ukaolewa tu hapo kama alivyosema Gigy Money kwamba utawekwa tu hapo kwa ajili ya kufua majinzi. Ni kwamba ni kweli sometimes mtu unaolewa kwa ajili ya kukaa tu hapa, okay wewe ni mke, lakini anatafuta mwingine huko ambaye ndo anakuwa ni tulizo kabisa kabisa. Yeye hata vyombo hashiki, yeye hata kufua hafui, lakini mke kule ndani ndo anapata hizo shida. Lakini kwa upande mwingine unafahamu zamani ilikuwa mtu ndo vile ukichumbiwa ama ukitolewa mahali basi unakuwa umeshafikia stage nzuri na inakuwa ni ngumu sana wewe kuachwa bila kuolewa. Lakini sasa hivi watu wamekuwa hawana hofu kabisa. Mtu yuko radhi kupoteza mapesa yake mengi kwa ajili ya kukutolea wewe mahali na kununulia pete ya gharama, lakini asione ajabu vile vile kukuacha bila kukuoa. Yaani iko si kitu ambacho ni cha ajabu katika dunia yetu ya sasa. Na vile vile mtu unaweza ukaolewa na ukaachika. Especially kwa Waislamu, mtu unaweza ukaolewa asubuhi, jioni ukawa umeachwa. Kwa hiyo yani ni hivyo, ni sawa atapata tu ile bahati ya kwamba alishawahi kuolewa na Diamond, lakini sio kwamba akienda pale basi ndio inakuwa permanently hawezi akaacha yani hawezi akaachwa ama ni vipi. Kwa watu wameendelea tu kumpa onyo kumwambia bana Zuchu, kama ni kweli umeamua kwenda huko na ndo kama hivi wakwe ama familia imekupokea vizuri, tunaona kama hivi Uncle Shamte anazidi kukusifia kwamba wewe ni mpole, mtulivu, msikivu, basi kaa tu kwa kutulia, kaa mguu nje mguu ndani, lakini vile vile kuwa makini, kwa sababu hayo yote ambayo unafanyiwa ama kutendewa tayari wengine walishafanyiwa na kutendewa, lakini sasa hivi kiko wapi? Imebaki tu story. Kwa hiyo hata wewe pia usilewe sifa. Yes. Huyu hapa anasema kwamba yes. Mwingine alipiga vigeregere akasema harusi ipo ama hamna. Wengi sana walikuja wakacomment hapa, lakini ukirudi huku ambako Zuchu aliposti hiyo picha na kuwatakia watu mfungo mwema kipindi hiki cha Ramadhan, ndo nilikudokeza nikakwambia kulikuwa na comment ya Gigy Money, lakini pia Minali alipenda hiyo picha akaweka vimoji vya makopa. Ukiachana Minali, kuna huyu mwingine ambaye Gigy Money ndiye aliyemwambia bibi we tuolewe tukafue majinzi. Zuchu akaja akamjibu akacheka sana. Unafahamu utani wa Gigy Money. Huku chini pia kuna comment ambazo zilikuwa zinaendelea. Huyu anasema binti Athumani anasema Amin Mai, nawe umependeza sana wifi wa taifa, mashallah mashallah. Huyu hapa anasema mnaficha maovu yenu na Diamond kwenye mwezi huo tu. Huyu anasema Ramadhan na makeup wapi na wapi. Huyu anasema Ramadhan ikiisha mtandio utaurudisha dukani. Huyu anasema unamkebei Mungu kwa mavazi, kesho kutwa unakaa uchi kwenye mziki. Mara nyingi sana huwa anasema Zuchu ni binti fulani ambaye yani kabisa unamuona kabisa yeye dini, yeye swala ipo, kwa sababu amekulia pia katika hiyo familia ama katika hayo maadili, na ndio maana hata mavazi ya Malkia wa Mipasho Khadija Kopa hakuna mtu asiyejua, na watu wengi wa Kizanzibari dini inakuwa imewakaa sana sana. Sema tu hana budi kuwa hivi ambavyo tunamuona sasa kwa sababu ya maisha yake ya muziki ama ya kazi ambayo ameichagua. Kazi ambayo ameichagua ni ngumu sana, na huwezi ukapanda stejini umevaa dela, huwezi ukaperform ukiwa labda kama ndio umejichagulia tu wewe kuimba kaswida ama kuimba nyimbo za dini, ndio utakuwa tu muda wote unavaa mavazi ya stara. Lakini hii kazi ama muziki wa Bongo Flava mara nyingi sana huwa ndo hivyo. Watu wengi sana wanasemaga hivi, jamani, kuimba Bongo Flava ndo kukaa uchi ama inakuwaje kuwaje? Lakini kwa Zuchu hata ukijaribu kumwangalia katika maisha yake mengine upande wa pili, hata kwa habari ya urembo ni tofauti kabisa na mastaa wengine wa kike ama wanamuziki wengine wa kike. Zuchu ni mtu ambaye hata ukijaribu kutazama kucha zake hauwezi ukamwona hata siku moja amebandika, ama hauwezi ukamwona hata siku moja ameweka rangi kwenye kucha zake. Yaani urembo urembo si kihivyo kabisa. Makeup sawa, yes, anaweka sometimes, yeah, lakini kwa habari ya mavazi ndo hivi ambavyo tunamuona, lakini kwenye kipindi hiki cha Ramadhan ndo hivi ambavyo tunamuona. Hata Juma Lokole siku ile alisema kwamba Zuchu, I mean, alisema kwamba mke ambaye anatarajiwa kuolewa na Diamond Platnumz ni mwanamke ambaye dini ipo kweli kweli. Yaani ni mwanamke ambaye, je, ndiye yeye Zuchu? Anyway, ngoja nikuache hapo uweze kuweka comment yako, lakini jua kwamba Uncle Shamte ameweza kumsifia Zuchu kweli kweli na kumwambia kwamba yeye ni mpole, msikivu, sio mwongo. Je, hao wote waliopita hawakuwa na sifa hizi ama ni kwa nini Uncle Shamte anamwambia hivi Zuchu? Achilia comment yako, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.